E bana, kama kawi zinapokuwa nazungumzia mitandao ya kijamii nahisi kwamba tunakuwa tunaelewana vizuri. Yani hapa nazungumzia mitandao ya kijamii yote ambayo wewe unaifahamu kama vile Instagram, Twitter pamoja na Facebook na mitandao mingine mingi ya kijamii ambayo naamini kwamba unaitambua, lakini pia ambayo ina watumiaji wengi zaidi. Sasa moja kati ya kitu ambacho huenda hujafahamu kwamba mitandao ya kijamii imeweza kutengenezwa ama imeweza kuanzishwa basically kwa lengo la kuweza kuelimisha jamii, lakini pia kuweza kuiburudisha jamii ama kuipatia jamii burudani ili kuweza kufurahi na kuenjoy. Ndio kitu ambacho mimi nakifahamu zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama vyenye ambavyo nimeweza kukwambia kwamba mitandao kama vile Instagram, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine mingi ya kijamii ambayo inaweza kutumiwa na watu wengi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa, lakini pia kupata burudani. Sasa bana, kule nchini Kenya kuna jamaa fulani hivi ambaye hajafahamika kwa jina lake. Yeye bana ameweza kutengeneza kitu fulani hivi ambacho ni kama cha kuweza yani kama vile kuburudishana hivi. Yeye ameweza kutengeneza bonge moko la issue ambayo ameweza kuidesign na kuweza kama kufanya burudani kwa watu hivi, na kitu ambacho aliweza kuposti kama vile alikuwa anawaomba Watanzania waweze kumpa ridhaa ya kumpatia mwanamuziki Zuchu, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma for now kwenye game la muziki wa Bongo Flava toka WCB Family ama WCB Label, lakini pia mwanamuziki ambaye ana umri mdogo zaidi, lakini ambaye amekuwa na kasi kubwa sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Sasa imekuwa ni bonge moko la show ambayo imeweza kuzungumziwa sana kule kipande cha Kenya. Yes, kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba hizi ni issue za kuweza kupatiana burudani, lakini pia kurefresh mind na vitu kama vile. So huyu jamaa bana, yeye aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kusema kwamba Wakenya Tanzania watupe Zuchu peke yake, tuwapatie Akothee na watoto wake. Alafu zeni akaweka emoji za kucheka pale, yani kwamba kufurahi kinoma. Sasa yeye alikuwa anawaomba Watanzania wampatie ridhaa ya kuweza kumpatia mwanamuziki Zuchu, alafu sisi wa Bongo tupewe Akothee pamoja na watoto wake wote. Ndio kitu ambacho jamaa aliweza kuposti, yani akiwa na maana ya kwamba anamkubali kinoma Zuchu ama Zuchu anakubalika zaidi nchini Kenya. Ndio kitu ambacho jamaa ameweza kumaanisha hapa. So ni kitu ambacho aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram kidesign fulani hivi kama anatuomba sisi wa Tanzania tuweze kumpa ridhaa ya kumpatia Zuchu, alafu yeye atupatie Akothee pamoja na familia yake nzima ya mwanamuziki huyo Akothee, mwanamuziki ambaye pia anafanya poa kinoma toka pande za Kenya. That's what we say. So ni habari fulani hivi ambayo Akothee ye mwenyewe kama vile akuweza kupanic nayo, maki anafahamu sana mambo za mitandao ya kijamii, lakini pia ni mtu ambaye ana experience kubwa sana ya maisha ya social network. So na yeye aliweza kureply baada ya jamaa kuweza kutoa comment yake hiyo, na Akothee bana kama kawa yeye aliweza kureply juu ya kile ambacho jamaa aliweza kupost, na yeye aliweza kuzungumza kama kawaida, yani hakuwa na ile panic na vitu kama vile. So aliweza kuona kama tu ni jambo fulani hivi la watu wa mitandao na vitu kama vile, na kuweza kuwa na panicking make anayafahamu sana maisha ya mitandaoni bana. Maana unajua hawa wana experience kubwa sana ya mitandao ya kijamii na vitu kama vile, so aliweza kuona kama kawaida. Sasa Akothee bana yeye aliweza kureply kwenye page yake ya Instagram na kusema kwamba nafasi yako gani nimechukua hapa Kenya, peleka Tanzania corona kwanza ndio unikujie na wanangu. Alafu zeni akaweka pale emoji fulani hivi za kucheka. Alafu zeni akaendelea kusema kwamba corona yenye imeshindwa kusurvive, sembuse mimi. Wa Kenya mumeshanichoka na tuko Genesis.
of 2021. Alafu zeni akatia pale emoji ya kucheka akasema, je, tukikifa nanyi Malachi hapo Juni itakuweje? Manake hii spidi sio tukifikishana revolution. Alafu zeni akatia pale emoji za kucheka. So huyu bana ni Akothee mwenyewe aliweza kureply na kuweza kusema kwamba yeye bana hawezi kwenda nchini Tanzania, make Tanzania bana kuna maswala ya corona, lakini pia aliweza kusema kwamba Tanzania kwanza iweze kupelekewa corona, alafu zeni na yeye basi ataweza kuondoka. So ni kitu ambacho aliweza kukizungumza Akothee, mwanamuziki wa kike ambaye anafanya poa kinoma pia toka kule nchini Kenya, baada ya kuwa jamaa huyu ametengeneza hiyo clip ambapo alikuwa anawaomba Watanzania kuweza kumpa Zuchu, alafu yeye awapatie Akothee pamoja na familia nzima ya Akothee, nikimaanisha kwamba watoto na vitu kama vile. So ni kitu ambacho kimeweza kutrend zaidi nchini Kenya. E bana, ningependa kuweza kusoma baadhi ya maoni juu ya kile ambacho kimeweza kutolewa hapo, na ngoja niweze kupita na baadhi ya comment za wana ambazo wameweza kutoa baada ya hicho ambacho kimeweza kuzungumziwa kipande cha Kenya. That's what I mean. So wacha nipite pite na baadhi ya comment za washikaji hapo ambazo wameweza kuzidrop. Yes. Huyu hapa anaitwa Balinaba John anasema kwamba haiwezekani sisi tupewe Akothee, tunampenda sana Zuchu wetu jamani, kwani bado mbichi kabisa huyu, hawezi kwenda nchini Kenya. Haya ni mawazo na comment za washikaji, lakini pia kuna huyu hapa anaitwa Eledhondi Omondi, yeye anasema kwamba itapendeza sana kama ikiwa ni hivyo, make Zuchu anafanya poa kinoma. Lakini pia kuna huyu hapa anaitwa James Nyumba, yeye anasema kwamba haitowezekana sisi kupewa Akothee, tunampenda Zuchu na ngoma yake kali ya sukari, ngoma iko poa kinoma. Hayo ni maoni ya washikaji ambao wameweza ku comment juu ya kile ambacho kimeweza kuzungumziwa baada ya jamaa huyu kuweza kutengeneza hii kitu ambapo alikuwa anaomba Watanzania kuweza kumpa ridhaa ya kumpatia mwanamuziki Zuchu ambaye anafanya poa kinoma kwenye game la mziki wa Bongo Flava for this time. Bana, hiyo ndio moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo imeweza kutrendi kipande cha Kenya, na hayo ndio yameweza kuzungumziwa zaidi kwa kipande cha Kenya. That's what we say. E bana, hii ni Msafi Media kama kaa, zidi kusubscribe na kucomment na kulike ili kuweza kupata habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina trend kila siku, lakini pia na bonge moko la bonus kubwa la kuweza kutembelea kwenye Instagram page yetu ambayo ni Msafi Media ili kuweza kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Oya, mimi naitwa Nick Money. Just have a good day and keep enjoy with us.